Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Katika kuelekea siku ya wanawake duniani Machi 8, JUKWAA la UWEZESHAJI KIUCHUMI KATA ya Kati wamefanya ziara kutembelea watoto wenye mahitaji maalum katika kituo cha shule ya msingi Uhuru iliyopo katika jiji la Arusha na kuwapa elimu ya unyanyasaji wa kijinsia na kuwapa faraja watoto hao. Pamoja na hayo, mwenyekiti wa JUKWAA la UWEZESHAJI KIUCHUMI katika kata ya Kati Bi Hadija Mohamed Sule ametoa wito kwa wazazi na walezi kuangalia watoto hao wenye uhitaji maalum na kuboresha vipaji vyao.
Jina naitwa Hadija Mohamed Sule, ni mwenyekiti wa JUKWAA la UWEZESHAJI KIUCHUMI KATA ya Kati. Leo tumekuja kutembelea kituo cha shule ya Uhuru cha watoto wenye hitaji maalum. Kuelekea siku ya wanawake duniani, tumeamua kuja kushiriki na watoto hawa na kuja kuwapa joto katika kituo chao kwa kushiriki nao michezo mbalimbali pamoja na walimu wao, na pia tumekuja kuwapa joto walimu wao na kuwafundisha unyanyasaji wa kijinsia. Tuliangalia uhitaji wao, tukaona ni kituo ambacho kina uhitaji wa vitu mbalimbali kwa ajili ya huduma zao za kila siku. Tumeangalia kwa karibu na tukaona kituo hichi kina uhitaji wa huduma mbalimbali. Kwa hiyo tukaona ni vizuri siku yetu ya wanawake tukaifanya ili kutimiza ndoto zao. Wangu kwa serikali, kwanza kabisa nipende kuwashukuru wazazi kwa kuwa na moyo wa kuwaleta watoto hawa shuleni na kuja kujifunza michezo mbalimbali na kupata mawazo mbalimbali. Pili, napenda kuishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa madarasa kwa ajili ya watoto wenye uhitaji na kuona wanahitajika pia kusoma. Natoa ushauri kwa serikali kuangalia watoto baada ya shule za awali wana uhitaji wa aina mbalimbali ikiwemo vipaji. Kuna wacheza mpira, kuna wengine ni wasusi, kuna wengine ni wabunifu. Kwa hiyo tuko tunaomba waangalie baada ya elimu ya awali, tuwaangalie watoto wetu vipaji vyao.
Naitwa Radhia Abdurrahman Bakari, ni katibu wa JUKWAA kata ya Kati. Tuko hapa katika shule ya Uhuru kitengo maalum. Tumekuja kuwatembelea watoto kuadhimisha siku ya wanawake, na siku ya wanawake kitaifa inafanyikia hapa mjini jiji la Arusha. Kwa hiyo sisi kama JUKWAA kata ya Kati tumeona ni vyema kuja kuwatembelea hawa watoto ambao ni wenye mahitaji maalum, ambao watoto wengi, wazazi wengi, jamii nyingi inawasahau. Natoa wito kwa jamii yote, ikiwa ni wamama, wa baba, wote kwa ujumla, tupange muda, tupange fungu kuja kuwatembelea watoto, na sio kituo hichi tu, vituo vingi ambavyo vina uhitaji. Na sisi kama jamii ni jukumu letu, kwanza tunapata thawabu kwa Mungu, na pili tunawafurahisha watoto na walimu wao. Kwa miaka miwili mfululizo tumeamua kuja kutembelea kituo cha watoto wa kitengo maalum hapa shule ya Uhuru, kwa sababu wa hichi kitengo watu wengi wanakisahau, wanakumbuka tu vitengo vingi ambavyo ni vya wazee, kuna vitengo vya watoto yatima, lakini vitengo vya watoto wenye uhitaji maalum watu wanavisahau. Kwa hiyo sisi kama JUKWAA ni muda wa miaka miwili mfululizo tumeamua kuja kuwatembelea watoto, tujumuike nao, tufurahi nao. Kwa hiyo ndio tumefanya hivyo, na Mwenyezi Mungu akitujalia, na mwakani tutaangalia kama tutakuja hapa au tutaenda kwenye kituo chengine.
Jina naitwa Beata Sekundo, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Kati. Tumekuja kutembelea, lengo la kufika hapa ni kutembelea shule ya Uhuru katika kitengo cha watoto wenye uhitaji. Kufikia kilele cha maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, Jukwaa la wanawake, uwezeshaji wa wanawake kiuchumi ngazi ya kata, tumewiwa kutembelea watoto hawa wenye uhitaji shule ya Uhuru ajili ya kuwasaidia katika mazingira yao waweze kuendelea vizuri. Pia tumeweza kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto hawa. Tumefika hapa, tumecheza nao, tumeshiriki vyakula tulivyokuleta, zawadi zetu. Kwa hiyo watoto wamefurahi pamoja na walimu wao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.